Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme.
Nilivyoiona, kwa sababu nilikuwa natoka kule natembea kwa miguu. Mimi ni mwanamke yule ambaye amepitiwa na gari. Mimi nilikuwa namfuata nyuma. Sasa nilivyokuwa namfuata nyuma, basi mimi nilikuwa bado ananiacha kitambo kikubwa. Basi yule mwanamke na mwenyewe alikuwa anashangaa anaipisha. Sasa alivyokuwa anaipisha akafika hapo kwenye nani kibao ambacho kina maandishi pale. Basi ndo gari ndo imempitia, imemzoa. Ilivyomzoa, lakini pale ilikuwa imeshazoa kama watu wawili hivi, wana vijana vijana hivi. Ilikuwa imeshawazoa, imeshawafikisha. Bati nikaona ndani ya muda mchache hivi imeshafika huku, imeshaburuzwa mpaka pale kwenye nani kampera kule. Nimewamwaga kwenye kishimo mle. Ndio hapo tukaogopa sana ambao tulikuwepo pale. Yaani tumeogopa sana. Ndio watu wengine wakawa wanafika, wanakuja, wanakuja, wanakuja. Wakasema kwamba tusaidiane tuwatoe maiti kule kwenye shimo ambao walikuwa wamedumbukia kule. Basi ndio hiyo tukio ambayo imekuja kwa uchache ambayo mimi nimeweza kuishuhudia hiyo.
Hii ajali kwa kweli mimi naielezea kwa sababu mimi nimeiona ili gari imetupita hapo maeneo kwa Kagambo, ilikuwa speed.
Sogea unanitingisha tafadhali.
Mimi nahisi ilikuwa imekatika breki kwa sababu imepita speed kweli. Tukajiuliza hili gari kweli ina breki. Baadaye tukakaa tumeliangalia, tukaona gari imeshuka mpaka kwenye junction hapa ikapinduka. Tuko tumeangalia kweli, ndio tukaja tumekimbia. Kufika kwenye ajali tukakuta imepinduka kweli, watu wamekufa wa kutosha kama jinsi unavyoona hivi.
Ndio umeweza.
Na majeruhi wengine wakiwemo kama watu wawili hivi au watatu. Yeah.
Kuna kingine?
Hali ya dereva, umeona dereva au pengine?
Ya, pengine dereva umeweza kumshuhudia wakati ile gari inadondoka hapa.
Dereva tumemkuta, ila yeye alikuwa na kaunafuu kidogo, lakini hata yeye mwenyewe ameumia sana, lakini yeye hajafa.
Naelekea Rwamishenye. Mimi ni bodaboda kwanza, naitwa Hussein Yamada, niendesha mapikipiki. Sasa wakati nafika hapo junction, sasa niko naendelea, nikasikia kelele. Niliposikia kelele nikazima breki. Nilipozima breki, sasa hapo na hapo ili gari lilikuwa limeshaanza mteremko kutoka juu kwa Kagambo katika breki. Sasa mimi nikashika breki mbele, kuna kuwepo na mama mmoja na sekta mwingine, tukashika breki tukasimama. Sasa nilipofika pale likagonga ile chuma cha barabarani, likapaa kwenda juu. Lilipopaa kwenda juu ndio likaanguka kule chini. Kwa hiyo ile tairi ya mbele ilitokea pale juu ikabaki barabarani. Sasa ndio tukaanza kupiga kelele, watu ndio kaanza kufika hapo kuja kuwaokoa. Na hapo na hapo mapolisi wakawa wameshafika, tukaanza kuwatoa mule na kuwaweka kwenye gari. Sasa hapo ndio kilichoendelea, wakawachukua hospitali wengine waliochukua hospitali, mimi na mimi nikatoka pale nikaenda Rwamishenye, nikaendelea na shughuli zingine. Asante sana.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.